Shida inakuja kwa huyu Imamu, mtoto wa mzimu.
Nani mtoto wa mzimu?
Nguo unampa nguo ambazo zimechanika. Afu unasema unamfundisha maisha. Hivi unanitania? Toka. Toka.
Wewe, we Imamu, rudisha hizo nguo nakwambia tena, naenda kumwambia mama yako.
Dada, yuko wapi? Yaani usiniambie hujamkamata.
Kama nikimbia lakini takashika.
Twende kwa mamake tukamwambia, yani akae akijua. Siku tukimshika tukimbona sijakalalamika.
Mwenzake Mkombozi ni mtoto mzuri lakini kile kiberenge kile.
Sasa unaposema hivyo Imamu sijui nini na nini tunazidi kuchelewa. Twende tukamwambie mama yake.
Ah ah, tutapitia tukienda sokoni bwana.
Bwana, michezo yenyewe naikubali sana hii.
Au sio?
Sema ndo muda yenyewe huu. Basi ngoja nikukabidhi.
Yenyewe ndo michezo yetu mwanangu hii.
Eh. Ya, basi
Baridi mwanangu, usiwaze.
Unajua? Au sio kaka?
Haina.
Kichwa changu kinaniuma sana.
Wajanjalo. Vipi askari?
Nakukubali mdogo wangu, vipi mzigo wenyewe wa moto ule?
Anaga shombovu huyo. Sema nini mwanangu? Umchezeshe bwana dogo ndio unajua kusoma amecholeshwa hapa kijiweni.
Kweli bro, wewe ni nani? Fanya hivyo nijikatae.
Au vipi zeke?
Mge chake kwa choro.
Shika hiyo.
Pesa gani bro? Nimenusurika kufa kwa jelo.
Oa wewe. Sio mambo uwanja hapo sawa? Unajua sio mzigo tunaenda kuuza shilingi ngapi huko?
Afu ungejua wenyewe katuachia kimavi. Unajua kama ushahidi.
Basi da, bro utaniwi.
Asepo basi katae. Tatua. Jua watoto wengine wangu ndio hivyo tu tunafanya nao kazi hivyo tu mwanangu. Sasa nishakuwa issue ya hapo tuone sebenze mwanangu.
Ngoja watu tuletea mavi maskani. Kwa tunaanzia hapo sasa kwenda kuuza.
Pamadude tuabwage tu hapo tunawahi tu chapo usemaje?
Baridi yake hapo. Mbele kwa mbele huko.
Oya wewe.
Wewe acha.
Mzigo wa moto.
Shoga yangu hizo lini umesuka?
Nasuka mtakati pale.
Kama umesuka wiki 2 zilizopita.
Kwani shoga yangu unasuka wapi?
Sasa sio mbali. Hapo mtakati kuna saluni yangu maalum shoga yangu. Anasuka vizuri ila tu uvumilie. Maanake anavuta.
Mungu wangu, mtu anaumiza na mimi tuko tofauti.
Yaani ukitoka hapo ngozi yote ya uchungu. Lakini ukitoka hapo umependeza. Sasa nini na nini shoga yangu?
Umedamshi na kuna ule msuko wako ule wa nyuma ule kipindi kile.
Mambo sister.
Poa.
Na mali mpya dadangu, unaweza ukacheki hapo.
Mzigo wa kwenda wana beni kama bure hapo wenyewe.
Hii mbona kama mbichi? Yaani haijakauka.
Hebu kwanza. Da.
Tunajua maana tukiendaga kupoint ya nguo za mtumba watu wanazifuafua.
Mara nyingi huwa tunazifua na kuzinyoosha, ila sema leo umeme ulituishia.
Hii shilingi ngapi?
Hiyo dada yangu ni 7,000 yoroshika, afu zingine zote 3,000 3,000.
Hivi Janeti itanitosha kweli?
Inakutosha, mbona unapenda kujidharau?
Sasa kakaangu mimi nguo nimeipenda. Lakini 7,000 sina.
Wewe uko na shilingi ngapi?
Na 5,000.
Chukua hela ikataliwe hapo. Ah jamani. Poa, sio poa mwanangu, jue sio ngumu kweli mango zote hizi. Sema nini mwanangu? Zile nguo kumbe asubuhi mwanangu dogo alikuwa hazijakauka.
Ah, sikuzikagua zote mwanangu.
Sema nini? Watajua wenyewe wataandika mbele kwa mbele mwanangu. Sio shida zetu hizo.
Marahaba. Marahaba za shule baba. Karibu. Karibuni.
Sasa hizi
Salama. Karibuni.
Tamu.
Marahaba, kwema.
sio kwema. Yaani unajua unatuona hapa sio kwema kabisa. Mwanao katuibia nguo zetu.
Mwanangu kawaibia nguo. Mwanangu yupi? Maana mimi hapa na watoto hawa wawili.
Atakuwa nani sasa zaidi ya mwanao asiyosikia?
Mwanangu asiosikia yupi?
Imamu. Imamu. Imamu kaja nyumbani kakuta nimefua nguo nimeanika kwenye kamba, akachukua. Nimejaribu kumkimbiza nikamkosa.
Yaani kwa kuheshimu tu, na ndio maana tukumutia kelele za mwizi. Lakini angeshakufa sasa hivi.
Tungekuja mapema tu ila tukasema tutapitia tukienda sokoni. Kwa hiyo kiungwana mamangu, tupe hizo nguo sisi twende.
Hebu subirini kwanza. Maana tangu mje mnaongea nyinyi tu. La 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 la, imamu, imamu. Niwaambie kitu. Imamu ndo kwanza anaingia sasa hivi kutoka shule. Hata uniform hajabadilisha. Ehe, na kuwaibia nguo wapi na wapi? Hivi watu wa mtaa huu mna matatizo gani kwa mfano? Mna shida gani na imamu? Manake kila mtu imamu, imamu, ukilala ukiamka imamu, ukienda hapa imamu. Hivi mpaka mwanangu afe ndo mtajisikia amani?
Yaani tulikuja kiustaarabu na kwa ungwana kabisa. Lakini naona wewe mama uanza kutupana kichwani, uvumilivu hauna, ungwana hauna. Kwa kipi? Kwa faida gani kwa mfano?
Nisikilizeni. Tena mnisikilize kwa umakini. Mmenielewa eh? Chukua na wewe kwani ukioni? Nisikilizeni. Mnisikilize kwa umakini. Leo hii iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Kukanyaga kwenye ardhi hii, vinginevyo nitakachowafanya dunia nzima itahadisia. Yaani nyinyi
Toto lako lina tabia mbaya, unaambiwa unakuwa mkali. Hivi we mama, haujiulizi mbona tujaje huku kuja kumlalamikia mkombozi?
Hivi dada Mkombozi utamfananisha na imamu?
Mkombozi yani hana lolote, hana jambo baya hapa mtaani. Shida inayokuja kwa huyu imamu, mtoto wa mzimu.
Koma wewe. Nani mtoto wa mizimu? Naongea. Nani mtoto wa mizimu?
Mwanao.
Nani mtoto wa mizimu? Mwanao imamu. Nyinyi.
Tunaenda.
Wewe, wewe.
Akilifanya lolote kwetu tunaye.
Toka!
Subiri.
Mjinga. Pumbavu. Simzaa watoto wenu. Wewe ndio unajiona mtoto mzuri sana, si ndio eh?
Kwani mimi nimefanya nini?
Eti kwani mwana umefanya nini? Eh? Alikwambia utoke nje wakati mimi naongea na wageni ni nani? Hmm? Ndio umekuja kujionyesha, si ndio? Ndio umekuja kujionyesha? Kwa hiyo umejisikia raha ulivyosifiwa. Sinaongea na wewe. Wewe unajifanya una kiburi eh? Naongea na wewe unanikalia kimya. Wewe kiburi eh? Huwezi kunijibu. Mimi naongea na wewe alafu unanyamazia kimya. Eh? Nitakuumiza wewe. Wewe kwa nini unanitafutia sababu? Hmm?
Halafu leo katoroka shule mapema. Nimeshangaa kumuona tangu hajabadilisha.
Ulienda wapi? Alafu itakuwa wewe ndio ulioenda kuiba nguo za watu kwa kina Nabu. Alafu anasingiziwa imamu. Si ndio hivyo? Hivyo mtoto una matatizo gani? Eh?
Lakini mama, Imamu muongo tu kwenda shule.
We! Koma! Tena ukome nyawe. Siku nyingine usirudie kumsingizia mwanangu uongo. Tena kwa taarifa yako, akija babako namwambia, cha kwanza wewe mwizi. Cha pili huendi shule. Kwa taarifa yako, babako akija namwambia, nyang'au mkubwa wewe. Wewe mbwa, pumbavu mkubwa.
Kwa hiyo ina maana huyu mtoto bado anaendelea tabia zake za wizi. Hivi huyu Mkombozi ananitafuta nini? Unajua mtoto atanipa kesi mke wangu.
Yaani hata mimi mwenyewe najiuliza maswali hapa sipati majibu. Hizo nguo za watu kazipeleka wapi? Hmm? Alafu na shule haendi. Sijui kapatwa na nini huyu mtoto jamani.
Hivi na yuko wapi? Hebu kamuite aje hapa kwanza.
Ah. No. Saizi usiku mwache mtoto apumzike.
Sawa. Mwache alale, nitaonana naye asubuhi. Kwa sababu kesho nitachelewa kutoka. Nitaonana naye.
Sawa.
Lakini Mkombozi ananikera sana.
Ni mtoto yule mume wangu. Tutaongea naye taratibu atatuelewa.
Mkombozi.
Shikamoo baba.
Mbona usalimi?
Mke baba.
Shikamoo baba.
Mkombozi.
Hivi unataka niongeeje ili unisikie? Kwa hayo unayofanya mimi nimeyachoka. Eh? Hizi tabia zako za wizi, utovu wa nidhamu, utoro wa shuleni, utaacha lini? Kwa nini ubadiliki Mkombozi? Unajua unanikera.
Lakini baba mimi sihusiki na yote katika hayo.
Kimya! Blindfold. Ina maana haya naongelea unasingiziwa?
Mme wangu. Mwache mtoto bwana. Eh? Kumpiga kila mara au kumfokea kila mara haimsaidii chochote. Sana sana unamtengenezea usugu.
Ananiuzi.
Ameshakuelewa. Tutamrekebisha tu kwa upendo na atatuelewa, atabadilika. Shanielewa mume wangu. Mkombozi. Nendeni baba mkavae viatu vya shule na kuja kuwaletea hela eh? Sawa. Vipi?
Ah, niache.
Ndio umechukia?
Nitamalizia baadaye.
Nyie. Aya, njoni hapa mchukue hela ya shule. Masomo mema eh?
Twende bwana, tunachelewa. Mambo umenipa hii.
Hey. Kwa hiyo ulikuwa unataka ipi? Hmm? Tena sasa nikwambie, ole wako umwambie babako chochote kile na kuja kukunyonga hii shingo yako.
Oya, hebu nipe hela. Nichole msama kubaliana wetu au? Fanya faster. Hela yenyewe ndio sasa nitakupa nini imamu? Ulako kasema nyumbani kwa sijaenda shule.
Wewe kiburi eh? Huwezi kunijibu? Mimi naongea na wewe alafu unanyamazia kimya. Eh? Nitakuumiza wewe. Wewe kwa nini unanitafutia sababu? Hmm?
Oya, hebu nipe hela. Fanya faster.
Mkombozi. Wewe Mkombozi. Hebu njoo. Mkombozi. Mbona umevaa nguo za aina hii?
Hizi ndio nguo ninazovaa kila siku.
Hizi nguo umezitoa wapi na nani alikwambia uvae?
Mama ndo kanigia akasema nivae.
Kombozi. Mbona umevaa hizo sasa mwanangu? Hebu shika hizi hapa. Mwenzako hizi niliziweka ili nizichome jamani. Eh? Ndio umeamua kuvaa hizo. Hebu kabadilishe bwana.
Mke wangu.
Abe.
Mbona Mkombozi anasema hizi nguo ndio ulompa avae na kila siku ndio nguo anazovaa?
Hivi mme wangu ukiangalia mimi naweza kuwapa watoto wangu kweli nguo mbaya wavae? Jinsi ninavyowapenda watoto wangu, naanzaje kuwapa nguo za ajabu? Hmm? Mimi mwenzako zile nguo nimezitenga, nataka nizichome. Maanake watoto wenyewe ukiwaambia wasivae wanavaa. Kwa hiyo nataka nizichome.
Sawa. Na imamu yupo wapi?
Imamu amelala. Si unajua tena leo Jumamosi anaukomoa usingizi. Si unaona ulivyopendeza sasa babangu.
Sasa Mkombozi, tuwe tukanunue vitafunio.
Mume wangu. Kwani lazima uende na Mkombozi jamani? Mbona ananuaga jamani?
Hapana. Hapana mke wangu, twende Mkombozi.
Mume wangu. Mpe tu hela huyu akanunue.
Usijali mke wangu, acha tu niende na Mkombozi. Narudi sasa hivi.
Mkombozi sijui hata mwambia babake. Nimeisha mimi leo.
Makubwa. Ni wewe Mkombozi au macho yangu? Maskini wewe. Mzuri mwenyewe mtoto wa watu. Kumbe upo na baba yako leo. Nitaka nishangae mvaa midabwada umependeza.
Samahani dadangu, naomba tuongee kidogo. Inaonekana unamfahamu vizuri kijana wangu.
Oh, unataka kujua nini sasa?
Chochote kile unachokifahamu kuhusu kijana wangu.
Kwanza nimeshangaa kumuona leo kavaa vizuri. Lakini huyu mtoto wako kila siku ni mchafu. Nguo zimechanika, mbaya zaidi ananyimwa hadi chakula. Kuna siku nilipita pale kwa Bimai nikamkuta anapigwa sana na mke wako, eti kisa kadai chakula. Wakati huo huo imamu anakula. Ndio hivyo kakaangu, kuwa makini sana na mwanao, maana anateseka.
Nashukuru sana. Dadangu, asante sana.
Aya, asante sana.
Asante, nashukuru.
Aya, haina shida.
Mkombozi, haya niliyoyasikia ni kweli?
Ndiyo baba, ni kweli.
Eh?
Ndiyo.
Sasa kwa nini siku zote hujaniambia?
Aliniambia nikisema ataniua.
Atakuua? Sasa sikia, haya makosa yote nisamehe mimi baba yako. Sawa, mimi ndio niloshindwa wewe kukulinda. Nasikia? Lakini nakuahidi kuanzia sasa hivi subiri matokeo ya darasa 7 yakitoka, sawa? Natamani uende ukasome.
Ni bora hivyo baba.
Hii inawezekanaje? Hii haiwezekani. Yaani hii haiwezekani. Sikubali kabisa. Hii ni hujuma yake ya Mungu.
Hujuma ya nini sasa?
Matokeo ya Mkombozi apewe imamu, afu matokeo ya imamu apewe Mkombozi. Sasa inawezekanaje Mkombozi aende shule afu awe kafaulu eti?
Unajua,
Haki ya Mungu, hii ni hujuma.
sikia nikwambie mke wangu, hakuna cha hujuma wala nini. Siku zote unachokipanda ndicho utachovuna.
Kwa nini? Ina maana wewe umefurahia kufeli kwa imamu, si ndio?
Unataka kuniambia hii hujuma imefanyika kwenye baraza la mitihani? Eh? Sikiza nikwambie. Mungu siku zote mnafiki huwa hamfichi. Wewe kufeli kwa mwanao wewe ndio unachangia.
Eh? Kwa maana hiyo umefurahia kufeli kwa imamu, si ndio?
Ulikuwa unamlea. Oh. Sio kama nimefurahia, lakini kwa kitendo ambacho ulikuwa unafanya ndicho kinachonifanya mimi nifurahi. Wewe mtoto wako ulikuwa unamlea kama yai. Sijui unanielewa?
Na hili swala alikuwa analijua. Mbona mtesa Mkombozi, unamnyima chakula, haumpi hela ya shule, anavaa nguo zilizochanika. Au mwenyewe unadhani ulikuwa sijui? Sasa haya ndo malipo yake. Na kuanzia leo sitaki nikuone tena hapa.
Mume wangu hapana. Tusifikie huko. Naomba unisamehe. Mimi hapa nilikuwa nafanya kwa nia nzuri tu. Haki ya Mungu. Mimi nilikuwa simtesi, mimi nilikuwa namfundisha maisha.
Unamfundisha nini?
Namfundisha tu maisha.
Unamfundisha kumnyima chakula, kumpa nguo zilizochanika, sawa, hela ya shule nikiacha unamnyang'anya, unampa nani sijui imamu, unasema unamfundisha maisha, unafundisha hivi. Toka.
Mimi sikufanya hivyo kwa lengo baya.
Toka. Unanielewa?
Naomba unisamehe. Tafadhali, naomba unisamehe mume wangu, sirudii tena. Yaani sirudii tena. Yaani haki ya Mungu, haki ya Mungu mimi sirudii tena.
Hiyo unajisumbua tu. Sawa? Hiyo unajisumbua. Na kuambia kiustaarabu, naomba unyanyuke uondoke.
Nisamehe mume wangu. Mume wangu nisamehe tafadhali.
Unahitaji nitumie nguvu? Haya. Kwanza. Nyanyuka uondoke.
Mume wangu naomba unisamehe.
Toka.
Mume wangu naomba unisamehe.
Toka. Toka.
Mume wangu nisamehe. Mume wangu.
Leta ujinga hapa. Kwenda. Toka. Twende.
Mume wangu, naomba.
Subiri nikuletee nguo zako.
Mume wangu, haki ya Mungu naomba unisamehe, mimi sirudii tena. Naapa kwa Mungu wangu mimi sirudii tena mume wangu. Mimi nilikuwa nafanya hivyo kumfundisha tu. Nisamehe, mimi nitamlea vizuri sasa hivi.
Ah, shika mzigo wako. Shika mzigo wako. Haya, shika.
Jueni, ile sio nguo yako uliyoibiwa. Ni wa dada. Samahani mara moja za saa hizi.
Dada samani, hiyo nguo umenunua wapi au umepata wapi?
Kwani vipi? Au umeipenda?
We dada, kwani ugomvi? Hiyo nguo ulovaa juu, hilo koti hilo ni la mdogo wangu, kuna mtoto aliliba tulilianika.
Sasa kuibua kwenu nguo na sisi vinahusiana nini? Vinahusiana nini?
Hebu twendeni bwana, tuachelewe.
We, usijifanye umevurugwa, umesikia? Hatushindi tukawajazia watu hapa. Na wala hatushindi tukawatekeleza wizi. Jivurugeni hivyo.
Dada, kwa ushahidi upi? Una gani kama hii nguo ya wizi? Sikizeni waambie. Kamtafuteni mwizi wenu huko mpo. Nyie vipi maisha yamewavuruga nini?
Makubwa haya. Watu wanadamshi kwa nguo za watu. Hilo koti tu linajionyesha kwamba ni la mdogo wangu.
Koti langu hilo mimi nalijua. Nguo yangu.
Tena mtoto mwenyewe anatubia yule kakamata sungusungu, sijui kapiga wapi sikio.
Dada twende.
Tukaone
Dada twende.
Mwenzangu, hebu tuchanganyeni miguu basi.
Oya, vipi balia? Vipi kaka?
Eh? Oya mwanangu, yule dogo anatuuzia nguo kakamatwa. Na mimi na wasiwasi anaweza akatutaja mwanangu.
Oh. Hii ndio shida ya kufanya kazi na wanafunzi mwanangu. Sasa hapa kaka, sio pa kukaa mwanangu. Hapa sio pa tulia hapa nilifunga goli mwanangu tuchole.
Oya sikiliza mwanangu, inabidi tuchole wote ujue.
Oya kaka.
Oya sasa shati inakuwaje?
Oya kaka, shati nini tuchole, hamna muda kupoteza tena.
Kumekucha.
Imamu, umefanya nini mwanangu? Mwanangu umefanya?
Habari yako bwana Songolo?
Habari yako.
Tumekuja hapa kukupa taarifa kuhusiana na kijana wako. Tumemnusuru na kifo, na laiti kama tungekuwa mbali na eneo la tukio, basi mwanenu angeshakufa.
Kwanza niwashukuru kumnusuru kijana kwenye kifo. Lakini ninachowaambia kuanzia sasa hivi, kama ataiba kitu chochote sehemu yoyote mahali popote, mkimkamata msimlete hapa. Huyu mama yake tushaachana kuanzia sasa.
Hapana mume wangu, naomba unisamehe.
Mtajua wapi pa kumpeleka huyu.
Nisamehe baba.
Hebu niache huko.
Mume wangu naomba unisamehe. Naomba unisamehe mume wangu, mimi sirudii tena. Haki ya Mungu, haki ya Mungu sirudii tena.
Sikiliza.
Tumekuja kuwapa taarifa kama mnavyomuona kijana wenu tumemnusuru kifo. Na laiti kama sisi tungekuwa tupo katika eneo la tukio, basi mwanao akisha kufa.
Sawa. Swala hilo atajibika na baba yake. Mimi halinihusu.
Nisamehe mume wangu.
Kweli kabisa.
Naomba nisamehe, sirudi tena, haki ya Mungu. Kombozi mkombozi, naomba nisamehe. Niombe msamaha, naomba
Ache. Wewe ulikuwa unajua kwa mtoto wako. Twende.
naomba nisamehe.
Yaani huyo hapa kwangu ni kituo cha polisi, tafuteni kwa kumpeleka.
Nisamehe babangu. Nisamehe.
Hili tukio la mwanao ambalo tumeona linatokea. Na kwa tukio hili kwa sisi haitoweza kuvumilika. Huyu mwanao ni mwizi. Watu wengi sana wamemvumilia hapa mtaani. Sasa hiki ndicho kitamkuta.
Ndio.
Mara ya kwanza tumesema kwamba anaonewa. Haya, leo kaenda kuiba mtaa mwingine. Vipi, bado anaonewa?
Naombeni mnisaidie.
Kweli kabisa. Usaidiwe na nani? Eh? Usaidiwe na nani?
Nioneni huruma jamani.
Mara mwisho tumekuja hapa mimi na mdogo wangu kuleta taarifa mwanae mwizi. Huyu mama alitufukuza sisi na mwiko kama mambwa. Haya, kipo wapi? Kishapigika tena. Eh, mwanangu samehe, nisamehe.
Ni mwanamke mwenzi.
Unalo hilo. Kipo wapi?
Naombeni mnisaidie mwanangu. Saidieni mwanangu.
Hamna jamani, inabidi asamehe. Mwacheni, mwacheni mtoto, inabidi tu mwacheni, walitukubwa sana. Sawa, lakini ngwambieni kitu, huyu bado ni mdogo sana, inabidi tu mama yake ajifunze ili amsamehe.
Yaani hapa hakuna cha kuambia.